Yaani nakwambia mke mkubwa, leo kitachimbika. Huku ndani kutachimbika. Mwambie huyo mwenzako, labda sio mimi, labda sio Zai mimi. Naomba asinizoee tena, anipe nguo zangu alizochukua.
Zai, tulia, si unajua bado mume wetu hajakaa sawa. Tulia, tutaongea ataisha.
Hayawezi kuisha ya mke mkubwa mpaka nirudishiwe nguo zangu za ndani. Na nikwambie tu ukweli, huyu mke mdogo ndo amechukua hizo nguo na amepeleka kwa mganga. Wewe, mtu gani amekuja hapa juzi atuongeleshi kama sio masharti ya mganga kitu gani? Wewe nitumbulie tu macho hapo, nataka nguo zangu.
We vipi, umeniona kati nimechukua hizo nguo zako? Tafadhali naomba unikome. Eh? Mwanamke unashinda kutunza vitu vyako vizuri, unasema nimechukua. Haya, nimeingia kwa chumbani kwako saa ngapi? Eh? Alafu kitu kingine, kwani kuna niko peke yangu? Mbona unanishuku mimi? Sijachukua. Tena naomba unikome.
Wewe, nakwambia tena mara mbili, wewe nakupa siku 3 huo umerudisha vitu vyako, la sivyo utajua kwamba marage ni mboga. Wewe unajifanya unajua waganga wewe? Yaani wewe nishakwambia tena, huko ulikoamkia mimi ndo nikolalia. Sijui unanielewa. Sasa rudisha nguo zangu, la sivyo utatembea na magoti na hautakuwa na msaada.
Hi? We vipi? Unamtisha nani? Tena unikome. Siwezi na wala sijachukua hizo nguo zako, nishakwambia tena.
Ndoa utaiona chungwi, nakwambia.
Zai, tulia. Usiwe hivyo. Yanaongeleka ya mbona, tutaongea na yataisha. Acha makelele. Mimi nitaongea naye. Wewe nenda chumbani.
Ni bora tu uongee naye, manake mimi ongea naye, shauri yake.
Sawa Zai, wewe nenda tu chumbani. Nenda chumbani. Mume anakusubiri. Anahitaji kuongea na wewe. Wewe mwambie tu aende chumbani. Na wakati unajua leo ni zamu yangu. Sasa na wewe mwanaume leo ataelewa. Atajua tu kwa nini alinioa. Wiki ya tatu hii sijalala naye. Anajifanya anaumwa. Eti anamtaka tu Zai. Alinioa yani? Leo kitaeleweka. Mjoka basi kwanza mdogo wangu. Unieleze vizuri. Ehe, mdogo wangu. Naomba unieleze vizuri. Ni kweli umeenda kwa mganga? Mimi sijaenda kwa mganga ila na mpango wa kwenda. Niambie tu ukweli, mimi nitakuelewa maana ulikuwa unasisitiza sana kwamba unataka tuende kwa mganga tukamwague mume wetu. Umelifanya hilo? Mke mkubwa, yani unanishangaza sana. Kila nikikuangalia unajua sikuelewi. Hivi wewe kila siku nakwambia unavyoona mume wetu yupo sawa? Mume wetu yuko sawa? Hayuko sawa. Kwa hiyo kama mwanamke ninayempenda mume wangu, lazima nijue kuhangaika. Ni kweli nimehangaika na nimeenda kwa mganga kama nilivyokuwa nakwambia. Zai huyu anatumia madawa. Sasa unafikiri sisi tukikaa hapa tukiwa tunasema tunamuomba Mungu, tunaomba Mungu, tutakuwa tumeolewa au tunasindikiza ndoa? Kwa hiyo na nguo zake za ndani ni kweli umechukua? Ni kweli nimechukua. Na hii yote nafanya kwa ajili ya kumwagua mume wetu, akili zake zimrudi. Huwa unamwona na akili sawa? Tatizo lako wewe mke mkubwa, upole na huruma umekujaa. Changamka. Yaani ungekuwa, yaani mimi ndo ningekuwa wewe sasa. Mimi ndo mke mkubwa. Wala ta kusingekuwa na haja ya kutukuta humu ndani sisi. Mwanaume anahangaikiwa wewe. We. Kwa hiyo sasa mganga amesemaje? Atarudi kwa sawa? Ni kweli nimeenda kwa mganga. Na mganga kaniambia Mume wetu ni kweli analogwa. Zai anamloga mume wetu. Na kanipa dawa na atakuwa sawa. Wewe utamuona kuwa mpole, utamuona tu anabadilika. Mke mkubwa, huyu Zai ni shetani, ni zaidi ya shetani. Eh? Tusipofanya juhudi hapa, ndoa tutaikosa hii. Shauri yako. Weka tu na umchekee. Wewe unafikiri ni mapenzi gani hayo? Mwanaume tu aniwe mimi kwa mapenzi, akue wewe kwa mapenzi. Alafu ifike katikati akukatae tu, anamtaka Zai tu. Unafikiri kuna kitu hapo? Tumia akili, shauri yako. Maskini mume wangu. Yaani sasa wewe ukimlisha madawa, Zai naye akimlisha madawa, si ndio atazidi kuchanganyikiwa? Wacha kunifananisha mimi na Zai. Mimi nipo kwa ajili ya kumwagua. Zai yupo kwa ajili ya kumloga. Ampende yeye tu, sisi asituone. Sijui unanielewa? Alafu nijitegemea mimi na wewe tuungane. Tuwe kitu kimoja. Lakini ninavyokuona huna hata dalili. Yaani hata sijui nisemeje. Maana mimi mambo ya waganga siamini kabisa. Bora tu nimuombe Mungu. Wewe endelea kumuomba Mungu. Shauri yako. Kingine, leo ni zamu yangu. Sitaki kusikia sijui nini wala nini. Leo ni zamu yangu ya kulala na mume wangu. Na hapa nipo naelekea jikoni kumpikia.